Gigy Money kama kawaida yake ameweza kuweka wazi siri ya kile ambacho aliweza kukiona kwa Chief Godlove na ukweli wote juu ya kile ambacho kilimpeleka yeye kwa Chief Godlove, ukweli wa utapeli wa Chief Godlove kwa vijana na nini hasa ambacho kinaendelea kule kwa Chief Godlove. Moja ya kosa kubwa sana ambalo Chief Godlove alilifanya ni kuweza kumkaribisha huyu Gigy Money nyumbani kwake, kwa sababu tunafahamu Gigy Money ni mtu ambaye friji lake huwaga ligandishi kabisa. Kuna wakati mkikosana, hata kama kulikuwa kuna siri amekutunzia, basi ni dhahiri anaichomoa na kuiweka wazi kabisa. Sasa awamu hii amekuja kuropoka na kuweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho wengi walikuwa hawakijui kuhusiana na Chief Godlove. Hapa ndani ya hii video utaweza kufahamu na nukuu kile ambacho Gigy Money ameweza kutoboa. Of course amesema kuhusiana na Pipi Jojo, amesema kuhusiana na safari yake Gigy Money kwenda kwa Chief Godlove, lile gari ambalo alikuwa amepanda na Masharafu, lakini pia mengi zaidi ameweza kuzungumzia. Mimi nitakupa kwa uchache hapa uweze kufahamu na kuelewa kile ambacho pengine ulikuwa ukijui kuhusiana na Chief Godlove kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kuzungumza Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Bila shaka mtakuwa mmeona wale mlioko kule Snapchat. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kwamba kuna mengi zaidi nitakuletea hapa hapa uweze kuyafahamu. Kwa hiyo cha kufanya ili usiweze kukosa video yoyote ile pale, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Gigy Money alikuwepo kule Kenya, aliwahi kumtembelea Chief Godlove kule Kenya. Sasa Gigy amekuja kuweka wazi sababu ya nini ambacho kilimpeleka nchini Kenya, na ametaja mambo mawili makubwa zaidi ambayo yalimpeleka kule nchini Kenya. Kwanza kabisa anasema kwamba Chief alimpigia kwa ajili ya suala la kwamba yeye kwa sababu Gigy na mashabiki zake wengi zaidi, kwa hiyo Chief Godlove alimpigia Gigy aweze kwenda Kenya ili wakionekana wako pamoja, kuna namna Chief Godlove atazidi kupata ushawishi mkubwa zaidi na kuwa convince watu kujiunga na biashara yake ambayo amekuwa akisema nguvu ya jicho la tatu. Lakini cha pili, Gigy amesema kwamba aliitwa kwa ajili ya kufanya podcast na Chief Godlove, na ile podcast anasema kwamba kwa upande wa Chief Godlove ilikuwa ina maana kubwa sana zaidi ya tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba pengine ni kuongea tu na matajiri na vitu kama hivyo, lakini Chief Godlove ile podcast ilikuwa ina maana kubwa sana kwa upande, kwa sababu ilikuwa inamuongezea uaminifu kwa watu ili mwisho wa siku aendelee kupiga pesa zaidi. Lakini kikubwa zaidi kingine ambacho Gigy Money ameweza kukigusia hapa ni swala la Pipi Jojo, ambapo kuna story nzito nadhani nitakuja nayo hapa kwenye next video, lakini kwa sasa hivi ngoja tuzungumzie hili hapa hivi ambalo Gigy ameweza kulizungumzia kwamba anasema alipofika pale Kenya kwa Chief Godlove, yeye alidhani kwamba pengine Chief Godlove ana mihela na vitu kama hivyo kama ambavyo tumekuwa tukimuona, lakini akaishia kusema kwamba mimi kwa kuwashauri tu vijana, bora tu tafuteni pesa kwa jasho lenu, lakini sio kile ambacho mnakiona kwenye mtandao wa kijamii, kwa sababu nilivyofika Kenya nilishangaa sana, nilibaki mdomo wazi, lakini ilibidi nifanye kama sijaona kwa sababu nilikuwa nimeitwa kwa shughuli maalum. Na anasema kwamba pesa za kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kenya aliweza kutumiwa nauli na vitu kama hivyo na mtu ambaye sio Chief Godlove, lakini kupitia njia ya Chief Godlove, yani pesa ilitumiwa na Godlove lakini hazikuwa za kwake yeye Chief Godlove. Anasema kwamba Chief Godlove hana pesa yoyote ile pamba amekuwa akisema, zaidi tu kuna watu ambao wamekuwa au wako nyuma yake na wanamtumia yeye. Kwa kila kitu kinachoonekana kiko kwa jina la Chief Godlove, lakini anasema kiukweli ni kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya pazia. So anasema yule Chief Godlove ambaye yeye alikuwa anamfikiria before hajaenda Kenya amekuta ni tofauti kabisa na yule Chief Godlove ambaye alikuwaga anamuona kwenye mitandao ya kijamii na yule ambaye ameweza kumkuta nchini Kenya. Sasa anasema hata hilo apartment ambayo Chief Godlove anakaa inasemekana kwamba ni apartment ya moja ya bosi mkubwa sana ambaye Chief Godlove yuko anatumika kama njia ya kuweza kutafuta faida ya mabosi hao, lakini kupitia kile ambacho tumekuwa tukikiona. Gigy ametoa ushauri wa mwisho kabisa kwa watu kwamba angependa kuwashauri vijana wasipende maisha ya kamseleleko, kuona magari mtandaoni, kuona nini na vitu kama hivyo, wasipagawe kwa sababu maisha halisia ni tofauti kabisa na kile ambacho amekuwa akikiona. Sasa anashindwa kuelewa kwa nini Gigy Money amefikia hatua ya kutoboa hii story, lakini kubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na swala la Pipi Jojo ambalo bado nalifuatilia, na ikikaa sawa nitakuletea hapa hapa kupitia channel yetu. Muhimu kabisa ni wewe tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu kwenye sehemu ya comment naomba uniambie wewe unadhani kwamba Gigy anaweza kaa yuko sahihi au maybe anaweza kaa amegombana na Chief Godlove ndio maana amekuja kutoboa hii siri kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiona nchini Kenya. Tuambie kwenye sehemu ya comment hapa, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates.